Mwalimu Kobelo, ongezeko la watu wakati wa ufufuko wa Kristo.
Mm. Naam.
Kwetu sisi leo kuna jambo la kujifunza.
Naam.
Kuna jumuiya huu mwaka wa 10 waumini wako wale wale 8 9 7 8, wengine wanaishi hapo hapo.
Na wengine wanapungua. Mm.
Hatuna juhudi za kuwaita, kuwahoji kwa nini. Hebu ya siku ya Pentekoste ilikuwaje, Mwalimu Kobelo?
Labda Mwalimu Mushi, kwa haraka naomba ufungue kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 aya ya 37 hadi 41 ili tuweke jambo pale ambalo
Yaani mtaa una Wakatoliki 30 lakini wanajumuiya ni 8, hao hao 8.
naam. Leo mtihani.
Lini wataongezeka? Twende Mwalimu Kobelo, Mwalimu.
Akiongezeka mtu kakimbia mafuriko Manzese, kahamia Mbezi.
Twende hapo mwalimu.
Sura ya pili ya 37 inasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Naam, hadi 41. Mm. Mm.
Petro akajibu akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, ninyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa watu wote walioitwa na Bwana wetu wamjie.
Mm.
Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi.
Mm.
Na walipolipokea neno lile wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Asante sana. Sasa hapa tunaona kwamba ni mahubiri ya Petro. Petro alianza kuhubiri, ukianza kusoma Matendo ya Mitume sura ya 2 yote ile, alianza kuzungumzia ufufuko wa Kristo. Kwamba aliteswa, alifufuka hadi hii, maneno mengi. Biblia inasema alihubiri kwa maneno mengi sana.
Mengi alipiga hotuba nzito saa nzima.
Watu wakachomwa mioyo yao. Walipochomwa mioyo yao wakaamini. Walipoamini wakabatizwa. Watu wangapi?
3,000.
3,000.
Kama 3,000. Maana ni kwamba hiyo jumuiya sasa ilikuwa kubwa sana sasa.
Na tuwakumbushe wanafunzi wa Biblia kwamba ukisikia watu 3,000 katika Biblia, hapo tunalenga wanaume zaidi.
Naam. Mm. Wanaume zaidi.
Wanawake hawajatajwa bado hapo. Na katika mikusanyiko yote mitakatifu wanawake wanakuwa mara 3 ya wanaume mpaka mara 5.
Hajatajwa sana. Mm.
Kwa hiyo hapo tukipiga mahesabu na idadi ya kina mama tukijumlisha hapa, watu walikuwa zaidi ya 10,000
Tunaweza tukapata hata 10,000 wanaweza kafika.
Naam.
walizidi.
Sasa hawa wanaume wanaowataja siku hizi hawaonekani kwenye jumuiya ndogo ndogo.
Ndio wamepotea kabisa.
Sasa huo ndio mtihani mwingine mkubwa.
Bora hao walikuwa 3,000.
Kipaumbele cha kuhesabiwa maanake kilikuwa ni kwa wanaume, na sasa wanaume wenyewe hatuonekani kwenye jumuiya.
Kwa mujibu wa mila na desturi ya wanaume. Hatuonekani kabisa
Hatuonekani. Sasa huo ndio mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo ninachotaka kusema ni kwamba ufufuko
Siasa zimekuwa za kina mama jumuiya.
wa Kristo ulisababisha kuwepo kwa kundi hili kubwa sana la nini?
la watu.
La waumini.
Ongezeko.
Ongezeko la waumini. Sasa maana yake ni nini? Jumuiya zetu zinafanyaje?
Je, zinaongezeka?
Tunaongezeka?
Kuna Wakatoliki tunawajua kabisa pale Mkatoliki, jumuiya asali, tunafanya juhudi gani kumuongeza kwenye jumuiya aje asali na sisi?
Na yule ambaye sio Mkristo kabisa tunamfikia.
Na yule ambaye sio Mkristo kabisa tunaishi naye mtaa mmoja, nyumba moja, tunafanya juhudi gani za kumwambia Kristo amefufuka, haleluya, haleluya?
Jumuiya yako imebatiza watu wangapi wakati wa Pasaka?
Tangu umekuwa mwenyekiti wa jumuiya hadi leo, una watu wangapi ambao hawakuwa Wakristo wamebatizwa kupitia wewe?
Mhm. Naam.
Maanake watu wajitafakari sasa.
Ndio jumuiya hivyo.
Ndio tuulizane.
Ndio tafakari hiyo.
Hii jumuiya hii Petro alipiga injili, watu 3,000 walibatizwa siku moja, 3,000.
Kwa mara moja tu. Mm.
Unataka kuniambia Mwalimu Kobelo, Mtume Petro hapa, ile Matendo ya Mitume kama alivyosimama kwa ujasiri baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, akatoa hotuba hii.
Naam. Mm. Naam. Mm.
Maandiko yanasema wakachomwa mioyo yao.
Mm.
Baada ya kuchomwa mioyo yao wakajitambua, wakauliza swali la msingi, tutendeje ndugu zetu?
Mm. Tutendeje?
Mtume Petro akasema, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu mpate ondoleo la nini?
Mm.
La dhambi.
Nadhani. Mm.
Ahadi hii ni yenu nyinyi na watoto wenu, wameeleza hapa.
Mm.
Lakini kwa maana ya namna alivyotoa hotuba ya kimaandiko Mtume Petro, ndivyo ndani ya jumuiya tafakari zetu inabidi ziwe na nguvu ya Mungu ili ziweze kumfanya mtu ambaye si Mkristo aweze kuingia katika imani.
Mm. Naam. Na yule aliyolegalega
Na yule mlegezi.
Na yule aliyelegea haimariki.
aimarike.
Asante.
Na hapa.
Naam. Hapo atakuwa kwa kufanya hivyo atakuwa amefufuka pamoja na Kristo.
Na Kristo Yesu.